Hata Diamond mwenyewe anaendaga Kigoma kuloga. Hata Diamond mwenyewe anaendaga Kigoma kuloga.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Ile mshikaji wangu afu wajina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kwa nini mwanamuziki akifanikiwa sana unamuita Freemason?
Yani kwa sababu ulipotoka mpaka ulipofikia kikawaida watu wanaona haiwezekani.
Kwa nini mwanamuziki akifanikiwa sana unamuita Freemason?
Yani kwa sababu ulipotoka mpaka ulipofikia kikawaida watu wanaona haiwezekani. Vile unavyomiliki wafanyakazi unavyowalipa wanaona sio kawaida. Na hivyo vitu vipo yani, ndio maana watu wanazungumzia kwamba huyu Masonic. Kwa sababu mbona wako 10 lakini yuko yeye peke yake amefikia mafanikio hayo. Hawa 9 inakuwaje?
Si juhudi blaza.
Ni kweli katika juhudi hawezi kutoka mmoja, na maana kuna wa kwanza, kuna wa pili, kuna wa tatu. At least hata wawe 10 labda katika mfumo, lakini mbona anaonekana yeye peke yake?
Sasa kama Freemason inanufaisha, si wangenufaika wasanii wengi sana?
Inategemea, wengine wameingia, wengine wametoka. Kwa hiyo alioingia ujue ndo anafanikiwa. Kwa sababu hivi ni vitu vya wewe mwenyewe kukubali kwamba nataka kuwa, sitaki kuwa. Kama hutaki kuwa, yani haiwezi kuwa hivyo yani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mwanamuziki Alikiba ni mwanamuziki ambaye ni mkongwe kwenye hii game ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi inasemekana kwamba mwanamuziki Alikiba kadolola kwa kiasi kikubwa sana mpaka wasanii wachanga wamempita. Unapokuwa unaona hizi kauli zinazungumzwa kuhusu mwanamuziki Alikiba kwamba kadolola, wewe unamuonaje kweli Alikiba?
Jinsi ninavyomtambua Alikiba katika game la muziki, yupo vizuri. Ila sijui tatizo gani linamfanya yeye awe amerudi sana nyuma, lakini muziki anaufanya na anafanya muziki vizuri tu. Huu muziki sasa hivi ushakuwa kama ni biashara, kama Mondi anapokuja hivi. Kwa hiyo ashafanya muziki kama biashara. Kwa hiyo yeye ili afikie level ile inabidi ashindane naye ili naye muziki wake uwe pale kibiashara. Yeah.
Alikiba anafanya muziki kama fani ama ni biashara?
Alikiba anafanya muziki kama fani, hayuko kibiashara ni. Yeah.
Sasa kuto kufanya muziki kama biashara, huoni kwamba Alikiba ndio anapotea kabisa kwenye game?
Sijajua mtazamo wake jinsi alivyojiweka kimuziki yani, kwa sababu wanamuziki wanatofautiana mitazamo.
Mashabiki wa mwanamuziki Alikiba wanasema kwamba Alikiba anaonekana onekana sana mtaani kama Kariakoo, Tabata, ndio maana anadolola sana. Wewe unaonaje hii?
Kuonekana mtaani hakuwezi kusababisha mwanamuziki kudorora. Labda tu mitazamo yake na misimamo yake kimuziki ndio inaweza kusababisha aonekane yuko chini.
Alikiba si mzee wa Kariakoo?
Alikiba mzee wa Kariakoo. Ndio.
Kuonekana onekana Kariakoo ndio inasemekana Alikiba, yani watu wanamzoea Alikiba kuliko kazi zake kama Midioka hivi na zile ngoma zingine za kubang.
Sio kweli. Sio kweli. Kwa sababu hapo wanamuziki wengi tu, kama kuna Chidi Benz hapa mtaani alikuwa ni mtu wa kuonekana na alifanya vizuri akafikisha muziki ule katika level ile pale yani. Kwa hiyo kuonekana kwako yani sio sababu ya kuonekana wewe umeshuka kimuziki. Yeah.
Si watu wanakuzoea wewe, kazi hawazoei.
Kuzoeleka sio tatizo, na maana hapo kuzoea mimi unajua hata kazi yako nitaizoea kama kweli ipo kikazi.
Alikiba anaweza kapata show. Watu hawaji kuangalia show kwa sababu wanakuonaga kila siku mtaani.
Kaka, hilo sio tatizo, mimi nakataa hicho kitu. Yaani kama mimi nakupenda Alikiba nitapenda nikuone pia na kazi zako unapozifanya hata kama tunaishi pamoja. Tatizo sio hilo.
Ukiangalia show za Alikiba zinakuwa hazina umati wa watu kwa sababu wanamuonaga sana. Wanaenda kumwangalia nini tena kule kwa sababu hamna kigeni. Hawana ile nguvu ya kusema nimfuate Alikiba kwa sababu sijawahi kumuona.
Mimi nafikiri hicho kitu cha kusema unamuona anapita afu ukasema anafanya show usiende kusupport.
Tunamuonaga anapita pita huku, tunamfahamu.
Kumuona sio, yani kumuona sio tatizo ninapozungumzia mimi. Kinachotakiwa tumuone anafanya kazi ili tukubali kwamba yule anayepita ndio huyo anafanya kazi. Mimi naona kuna kitu kingine tofauti na maelezo hayo yani.
Yeah.
Diamond Platnumz anajaza majukwaa sana kwa sababu Diamond sio mtu wa kuonekana onekana sana. Muda mwingi yuko studio anaandaa ngoma, anaandaa makolabo na wasanii wengine. Ndio maana akipata show watu wanaenda kujaa sana kwa sababu wanaenda kumuona, wengine hawajawahi kumuona kwa sababu muda mwingi yuko studio.
Ile inawezekana kutokana na wanavyozungumzia Platinum ni yani mtu fulani anaweza anafanya kazi zake kimiujiza kama Mason huyu hapa. Kwa hiyo anaweza kuwavuta watu kwa njia hiyo yani.
Mondi huyo.
Ndio.
Diamond na Alikiba, nani mkali kwenye game?
Yani kwa time hii Mondi hana mpinzani. Ndio yuko juu.
Wewe muziki wa sasa Mondi hana mpinzani.
Hana mpinzani.
Mondi bwana kanunua ndinga ya milioni 740 na pia mwanamuziki Alikiba kanunua ndinga ya bilioni 1. Inaleta picha gani wanapokuwa wananunua ndinga za bei kubwa hivi?
Hao ni ushindani tu kwa maisha yao yani. Usinajua kwa sababu mimi superstar nanunua gari yenye uwezo huu ili kwamba na mwingine naye aone huyu yuko juu. Mimi nafikiri ni hivyo tu. Kwa sababu wao wanaishi maisha ya kushindana. Competition.
Muziki bila mashindano utafika kweli?
Muziki bila mashindano hauwezi kufika, lakini inategemea na mashindano yako vipi. Ina maana unaweza kuingiza hata imani zingine kama anavyokuambia katika ushindani huo. Kwa hiyo inategemea na misimamo yako wewe unaofanya ule muziki. Kaka.
Papiri. Yeah.
Mediocre.
Yeah.
Kuna jamaa alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Alikiba akasema kwamba nakupa pole mwanamuziki Alikiba kwa sababu sasa hivi nafasi yako imechukuliwa na Harmonize Konde Boy, kijana kutoka Tandahimba Chitoholi. Wewe unaona kweli Alikiba nafasi yake kwenye game imechukuliwa na Harmonize kijana mdogo huyo Tembo?
Kuja unajua muziki, kusema watu wanapofanya muziki, muziki ni kama mbio. Au bana? Kuna mtu wa mbio wa mita 100, mita 100, wengine wako marathon. Kwa hiyo Alikiba yuko kwenye marathon. Kwa hiyo yeye hana haja kukimbia nao mbio sana. Kama ni mmea tayari kashausimika mzizi. Au sio bana? Kwa hiyo huwezi mfananisha Harmonize na Alikiba. Yaani never. Kwa mtu ambaye una utambuzi na unaujua muziki na unaupenda kusikiliza muziki na uwezo wa kila mmoja, huwezi kumkompea. Huwezi ufananisha Harmonize na Alikiba bana brother. Vitu viwili tofauti bana. Never, huwezi fananisha muziki wa Harmonize kuangalia muziki wa Alikiba. Muziki yote mizuri. Ila binafsi kuna vitu ambavyo vya kuangalia, kunajua kuna vipengele, kuna sikio la kusikia muziki. Unaona? Kuna sikio la kusikia muziki, alafu kuna kufurahia muziki. Au sio bana? Kwa hiyo huwezi compare Harmonize na Alikiba, ni vitu viwili tofauti brother. Sasa huyo tembo mwenyewe ameshamuita yule mfalme. Hasa yule mfalme hajulikani huko mfalme wa sehemu gani, na maana huyo tembo mwenyewe yuko chini ya mfalme. Yeah, iko hivyo. Yaani tembo mwenyewe yuko chini ya mfalme. Sasa ushamuita king, wewe umeita tembo. Unajua nini maana king? Ni mfalme bwana Kiswahili bwana. King ni Kiingereza. Hivyo, yeah.
Nipe hiyo jingo.
Yep. Yeah baba. Yaani kama vile vya mwanzo vile kusikia papiri. Yeah.
Mzee wa kali alikuwa anasumbua mji.
Yeah, midioka mzee. Mzee jamaa kwambia si ng'ambo tushaenda. Si ng'ambo tushaenda tusharudi. Wewe unafika huko na vimba. Wewe unafika huko na vimba, alafu si kumbe tumeshaenda tumefanyaje? Tumesharudi. Ya vitu kama hivyo, yeah. Yeah.
Maoni yalikuwa mengi sana kwamba Diamond Platnumz analoga wasanii wenzake ndio maana hawasongi kwenye game. Wewe ukiangalia ni kweli Diamond analoga wasanii wenzake?
Analoga kwenye aina mbili. Kwanza analoga kiuchawi, afu analoga kipesa. Ya, kama una hela huwezi kusonga.
Diamond analoga kipesa.
Kipesa na kiuchawi, kimanyanga kama kawaida. Lakini Konde mwezi. Kiuchawi, kihela, kila kitu. Hata Diamond mwenyewe anaendaga Kigoma kuloga. Hata Diamond mwenyewe anaendaga Kigoma kuloga.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Ile mshikaji wangu afu wajina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.